Naitwa Charles Masanja Petro, mkurugenzi wa taasisi ya Green Ambassador. Ni taasisi inayojihusisha na utunzaji wa mazingira, upandaji wa miti, na malengo makubwa ya hii taasisi ni kwenda kuhamasisha watu kwa vitendo, kwa maana sisi tutapanda miti katika taasisi mbalimbali za kiserikali, katika shule za sekondari, shule za msingi, lakini maeneo mbalimbali kama ofisi za mkurugenzi, lakini kwenye hospitali za kiserikali. Tukifanya hivyo, tunaamini watu au jamii kwa ujumla ya Watanzania watahamasika kupanda miti, lakini pia taasisi yetu hii Green Ambassador tutakuwa tunafanya usafi wa mara kwa mara kwenye mazingira mbalimbali, hususan mazingira ya kitaasisi vile vile, hasa kwenye masoko ambayo yamejengwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kuna sehemu mbalimbali kama maeneo ya afya, hospitali ya wilaya na vituo vya afya. Kwa hiyo sisi tutakuwa ni mabalozi wakubwa katika wilaya yetu hii ya Meatu na mkoa wetu wa Simiyu au kwa nchi nzima. Hivyo tuna malengo mapana zaidi. Tunatamani Tanzania iwe ni nchi ya mfano kuanzia ngazi za chini. Sisi kama mabalozi tumejitoa muhanga kutushika mkono kama kutusapoti, tunamkaribisha aje afanye kazi na sisi Green Ambassador, ambao tumeamua kufanya hii kazi ya kujitolea kupanda miti kwenye vyanzo vya maji, lakini kupanda miti kwenye taasisi kama nilivyosema hapo awali, kwa maana ya shule za msingi, sekondari na maeneo mbalimbali yanayohusiana na mambo kama hayo. Lakini lengo kuu kabisa ni kuhamasisha Watanzania waone umuhimu wa kupanda miti katika sehemu wanazoishi, na hii ni mwendelezo tu wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, maana toka akiwa makamu wa rais awamu ya tano, mama alikuwa na kampeni kubwa sana ya upandaji miti na ilipelekea kupanda miti katika mji mkuu wa kiserikali, makao